Hubiri habari moja inayosema kwamba nitayatambuaje mapenzi ya Mungu mimi. Amen. Yaani mapenzi ya Mungu nitayajuaje? Mapenzi ya Baba utayajuaje kwamba Baba ametenda, kwamba hili ni la Mungu, hili aa. Mwalimu wangu wa theology nikiwa Scott, Dr. Jack Michel alisema jambo moja na nukuu. Amen. Alisema hivi, ni watu wengi sana, wengi sana, ni watu wengi sana ambao wana mashaka, wanashuku, wana doubt kuhusu mapenzi ya Baba. Hata hapa ulipo, hiyo nafasi yako ni mapenzi ya Baba. Maisha yako leo ni mapenzi ya Baba. Magonjwa ulionayo ni mapenzi ya Mungu. Kukosa hiyo kazi ni mapenzi ya Mungu, au ulivyobarikiwa ni mapenzi ya Mungu, au Baba alivyokuweka hapo, umeapply CV smart, una PhD, una diploma, una masters, kazi hakuna, ni mapenzi ya Baba? Hilo ndio swali. Lakini tena anarudi nyuma, Jack Michel anasema hivi, ni kundi dogo sana la watu duniani ambalo haliamini Mungu ana nguvu na uwezo. Unaona inavyopinduka? Unaona inavyopinduka? Kwamba kuna kundi dogo sana hata Dar es Salaam, Tanzania, Africa, East Africa, Asia, Europe, yote North America, South America, yote ni kundi dogo sana la watu ambalo halina wasiwasi na nguvu na uwezo wa Mungu. Lakini ni kundi kubwa sana la watu hata hapa tupo ambao tunayashuku mapenzi ya nani? Kwamba vifo, mwezi wa 3 nilizika, mwezi wa 5 nikapigiwa simu nikazika, korona imeingia, kazi tumepunguzwa kazini. Kweli haya ni mapenzi ya Baba? Hilo ni kundi kubwa linashuku. Pengine hapa tunashuku mapenzi ya Baba kwamba mbona naomba sana Jehova. Hebu kumbuka Ayubu sura ya kwanza 13. Siku moja Ayubu akaletewa habari, punda na ng'ombe wamepigwa radi, wamekufa wote. Haya ni mapenzi ya Mungu. Anaondoka huyo, anaingia mwingine mlangoni, brother Ayubu. Kule kondoo wote wamepigwa radi, watu wamekufa. Habari ya pili, haya ni mapenzi ya Mungu. Hajakaa sana, anaambiwa binti zako na watoto wako wote wamekufa. Haya ni mapenzi ya Mungu. Hajakaa sawa, Ayubu mwenyewe mwili mzima majipu. Haya ni mapenzi ya Mungu. Hajakaa sawa, mke wake anamwambia mimi naenda nyumbani, wewe umetenda dhambi. Haya ni mapenzi ya Mungu. Mpaka marafiki zake wakina Bildadi wanamwambia brother, haya sio mapenzi ya Mungu, umemkosea Jehova, umetenda dhambi, you have to repent before him. Oh, come on. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni mapenzi ya Mungu haya. Napenda Ayubu alivyo respond. Job chapter 25 verse 19. Ayubu akasema, my Redeemer lives. Mimi najua ya kwamba mtetezi wangu yu hai. Kwa maana hiyo aliyakubali mapenzi ya Baba. Come on. Bwana Yesu asifiwe. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kwa sababu ya topic kubwa, too wide, nime narrow down. In case aje mwingine atakuja aendeleze na hii somo. Lakini mimi leo nataka niseme jambo moja, nijibu swali moja kwamba je, maisha na kazi za Yesu Kristo zilikuwa chini ya mapenzi ya Mungu? Hapa atakayekuja ndiyo aje atuambie kwamba nini maana ya kuyajua mapenzi ya nani? Yes. Leo tunalo down, tuchukue kadogo tu kwamba je, kazi za Yesu na maisha ya Yesu yalikuwa chini ya mapenzi ya Mungu?
Yesu siku moja anapita na wanafunzi wake, akaingia mji wa Naini akiwa na kundi kubwa. Yesu akitembea, Yesu akipiga injili, Yesu akihubiri habari. Wakati anatembea amelikaribia lango la mji wa Naini, anakutana na watu wamebeba jeneza, wengi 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 sana. Yesu aliposikiliza minong'ono na maneno, akagundua aliyekufa mama yake ni mjane. Kwa lugha nyingine, huyo mama alipatwa na ishu mbili. Kwanza, ameachwa na mume wake. Namba 2, amepoteza mtoto wake wa pekee. Yesu akamhurumia. Akafanyaje? Hana alikosa watoto, Penina akazaa watoto. Biblia inasema Elikana aliwapenda wote, tena alimpenda zaidi nani? Hana. Lakini Biblia inasema Hana alipiga maombi akimtafuta Bwana amwambie apate mtoto wa kiume. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa habari hii ya ukoma iko hivi. Katika Israeli wakoma walitengwa, walionekana ni laana, walionekana kupigwa na Bwana, na walikatazwa kuparticipate shughuli yoyote ndani ya kanisa na katika jamii, hawatakiwi. Na ukimgusa na wewe unakuwa mchafu, na ukimsogelea wakati mwingine akiwasogelea anapigwa mawe. Kwa lugha nyingine wanamtenga, wanampeleka mahali. Na akipona, ikitokea apone, lazima aambiwe akajionyeshe kwa kuhani. Kuhani amkague, ahakikishe huyu baba amepona. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo sasa yule baba aliambiwa, kwa sababu umepona, nenda kajionyeshe kwa kuhani kama umetakasika. Na akionekana umetakasika, basi unaenda hekaluni kwenda kutoa sadaka ya shukrani. Sasa mambo mawili hayo, huyu akaambiwa takasika, akatakasika. Huyu akaambiwa inuka, yule maiti. Yanatufundisha nini? Yanatufundisha huruma ya Baba. Huruma ya nini? Mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Jehova ni kuona mimi, ni kukuona wewe, huna shida, huna maradhi, umepona, unatembea, unaruka, unafurahi. Amen. Hayo ndo mapenzi ya Jehova, hakuna mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu tunaangalia swali kwamba je, kazi na maisha ya Yesu yalikuwa chini ya mapenzi ya Mungu? Point number 1 mnaoandika, ndiyo, Yesu aliishi chini ya mapenzi ya Mungu. Yesu mwenyewe aliishi chini ya mapenzi ya Mungu. Hakufanya kwa mapenzi yake, hakufanya kwa nguvu zake, hakufanya kwa interest zake. Ukisoma kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 22, sura ya 22, sura ya 22, 22:39, 22:39, 22:39, Biblia inasema hivi. Ngoja nikusomee maneno hayo, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, nikusomee. Biblia inasema hivi. Aha. 22 Luka Mtakatifu anasema hivi, 39, tusome mahali pale, anasema akatoka akaenda mpaka mlima Mzeituni kama alivyokuwa desturi yake, wanafunzi wake nao wakamfuata Yesu. Alipofika mahali pale, aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako, underline that word, ikiwa ni mapenzi yako. Yani Yesu anamwambia Baba, maana anaishi, anafanya kazi chini ya mapenzi ya Mungu. Ikiwa ni mapenzi yako, Biblia inasema hivyo, uniondolee Yatendeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni Baba. Yesu mwenyewe alifanya kazi katika dunia hii ya kuponya, ya kubariki, ya kuwashika mkono wagonjwa, ya kuwatakasa, ya kuwabariki, ya kuwaokoa, ya kuwatakia baraka. Walio na shida Yesu aliwasaidia, walio na ulemavu Yesu alitembea, walio vipofu waliona, walio viwete walitembea, lakini alifanya chini ya mapenzi ya nani? Na ndio maana hata wewe, hata mimi, Yesu alipo anafanya mapenzi ya Baba, alitamkia baraka, nibarikiwe, niinuliwe, nipone, niende juu kiwango hadi kiwango, lakini yeye alifanya chini ya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Hiyo ndio pointi ya kwanza. Mshike kabisa watu wa Mungu. Point number 2. Number 2. Yesu hakuja kutafuta mapenzi yake bali ya Baba. Aha. Yesu hakuja kutafuta mapenzi yake. Yesu hakuja kutafuta mapenzi yake hapa duniani, bali mapenzi ya Baba. Yohana 5. Yohana 5, Yohana 5 mstari wa 30. Yohana 6:36. Yaani Yesu hakuja kutafuta mapenzi yake, maana alikuwa ametumwa. Yesu alikuwa ametumwa na Baba kuja katika dunia hii yenye mateso ya watu waliohangaika, watu waliosumbuka, watu walioteseka, watu wenye mizigo, watu waliolemewa, watu waliohangaika, watu wenye machozi, watu wenye shida. Akatumwa na Baba kwa mapenzi ya Baba aje duniani anibariki, aniponye, anitolee huzuni, aniinue. Jehova yupo aliyenituma, yeye ni Alfa na Omega. Yupo aliyenituma, yeye ni mtetezi. Yupo aliyenituma, yeye anaponya. Yupo aliyenituma, yeye ni mtakatifu. Yupo aliyenituma, niyasema maneno haya, yeye ni mchungaji mwema. Yupo aliyenituma, yeye ni mfalme, yuko tayari kufa kwa ajili yenu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapomaliza, Mungu anapenda sisi sote. Labda tusome hii mstari kidogo. Mungu anapenda watu wote waponye, maana ndiyo mapenzi yake. Yaani Mungu hapendi uteseke, hayo ndio mapenzi yake. Mungu hapendi unyong'onyee, sio mapenzi yake. Mungu hapendi uende jehanamu, sio mapenzi yake. Mapenzi ya Baba tuishi maisha matakatifu hapa duniani na mbinguni. Mapenzi ya Jehova anataka tubarikiwe, na ndiyo maana, oh come on, ngoja niseme hili neno, na ndiyo maana wana wa Israeli walipovuka bahari ya Shamu, walipofika kule waliambiwa neno moja: mniabudu mimi peke yangu, mimi ndiyo Jehova, mimi ndo Mungu wetu, na mkifanya hivyo nitawabariki mwingiapo, nitawabariki mtokapo, nitawabariki watoto wenu, nitawabariki wazazi wenu, nitawabariki mjini Dar es Salaam, nitawabariki mashambani Misungwi. Mimi wa Misungwi. Amen. Kuna wa Misungwi hapa? Simama wapo. Amen.